Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uzima na sisi wote leo tuko hapa tukiwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuishukuru wizara kwa kutupatia fedha za maji. Mwaka jana tulitengewa bilioni 1 na milioni 400. Tumepata milioni 960. Unazungumzia takriban asilimia 67. Nawashukuru sana. Lakini wakati nikishukuru, nikumbushe tu kwamba kuna kiporo cha milioni 461. Tunategemea fedha hizi zitapatikana ndani ya kipindi cha mwaka huu. Lakini wakati nikisema hayo, vile vile natambua katika bajeti ya mwaka kesho tumepangiwa bilioni 1 milioni 139 kwa ajili ya miradi ya kule Mbuta, Mwakijembe, miradi miwili ile ambayo ili ikamilike tunahitaji bilioni 2 na milioni 300. Hii maana yake nini? Maana yake tuna upungufu wa bilioni 1 na milioni 160 ili miradi hiyo iweze kukamilika. Kwa hiyo naiomba serikali ifanye kazi kuhakikisha kwamba fedha hizi zinapatikana. Baada ya kusema haya, nizungumzie tatizo la maji katika nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasoma taarifa ya World Bank inaitwa Reaching for SDG, the Untapped Potential of Tanzania Water Supply, Sanitation and Hygiene Sector ya mwaka 2018. Taarifa inatuambia kwamba takriban Watanzania milioni 20 hawapati maji safi na salama. Watanzania milioni 20 hawapati maji safi na salama. Sasa tunaposikia jambo hili, sio jambo zuri hata kidogo. Kwa vigezo vyovyote vile, haiwezekani kama nchi tukaona Watanzania milioni 20 hawapati maji safi na salama, halafu tukaona ni jambo la kawaida. Lazima tuchukue hatua. Na hapa ndipo linapokuja swala hili sasa, kwamba lazima tutafute maarifa mapya sasa ya kuhakikisha kwamba kama taifa tunatoka hapa tulipo. Bunge hili liliazimia, moja ya maarifa iliyotumia bunge ni kuongeza fedha za mfuko wa maji. Najua wenzetu wapo wanaosema kwamba tukiongeza kule tunaweza kutrigger inflation. Lakini statistics zinatuonyesha kwamba kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita tumeweza kucontrol inflation. Kwa mwaka huu ndio tumeweza kupata kiwango kikubwa sana cha inflation iliyochangiwa na sekta ya usafirishaji, maana yake mafuta yako huko. Lakini wakati tumefikiwa kiwango hicho, bado inflation yetu ni asilimia 3.1. Hii maana yake nini? Hii maana yake tusijifiche kwenye kichaka cha inflation. Bado tuna room ambayo tunaweza kufanya tukatumia sekta hii ya mafuta kupata fedha za maji na hatimaye tukaondoa tatizo hili kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo hili la maji ni kubwa vile vile Mkinga. Na hili nimekuwa nikilisema mara kwa mara. Mkinga imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna eneo la milima, lakini vile vile kuna ukanda wa pwani. Maji yanayotumika Tanga, katika mji wa Tanga, chanzo chake ni Mkinga, katika kata ya Bosha na katika kata ya Mhinduro. Lakini tangu kuumbwa kwa dunia, watu wa kata hizi mbili hawajawahi kuona maji ya bomba. Hii haiwezi kuwa sawa hata kidogo. Watu wale wamejitahidi kuhakikisha wanalinda vyanzo vya maji. Maji yale yananywewa Tanga mjini, wao hawana huduma ya maji. Haiwezi kuwa sawa. Nimekuwa nikileta maombi, halmashauri tumekuwa tukileta maombi kwamba tujenge miradi ya maji kwenye maeneo yale, tumekuwa hatupati majibu. Mwaka huu tumeleta maombi, tunahitaji bilioni 8 ili maeneo katika kata ya Mhinduro, Eneo la Kwamtili, Churwa, Muheza, Mhinduro, Bamba, Mavengero, Kichangani na Segoma. Lakini vile vile Bosha, Kuze Kibago, Bosha, Kwemtindi na Muzi Kafishe yaweze kupata maji. Wapeni maji watu hawa, ndio wanaotunza vyanzo vya maji vinavyopeleka maji Tanga, ndio wanaotunza vyanzo vya maji vinavyopeleka maji sasa Muheza. Wao hawana maji safi na salama, haiwezi kuwa sawa hata kidogo. Lakini eneo la pili ni ukanda wa pwani. Ukanda wa pwani hatuna mito. Tungetegemea tupate maji kwa kuchimba visima, lakini kila visima tunavyochimba chumvi inakuwa ni nyingi mno, kwa hiyo maji yale hayafai kwa matumizi ya binadamu. Sasa wakati ikiwa hivyo, nataka muelewe kwamba Watanzania wenzenu wanakunywa maji yasiyo safi na salama kwa sababu tu tumeshindwa kuwapelekea maji. Alikuja Mheshimiwa Kamwele akawaahidi watu wale kwamba suluhisho la tatizo lile ni kutoa maji Mto Zigi kuyapeleka kule. Maji yale leo hayajapatikana. Mradi ule uliambiwa utengenezwe ili wananchi wa Mkinga wapate maji. Nimeambiwa wizara ilitoa tangazo la mradi ule, amepatikana mhandisi mwelekezi, lakini mpaka leo hakuna kinachoendelea. Tangu mwezi wa 10 nasikia mhandisi amepatikana, lakini kuna majadiliano yasiyoisha juu ya mradi ule. Na kwa bahati mbaya sana nimeangalia vitabu hivi vya bajeti, mradi ule haupo. Hivi mnataka watu wa Mkinga tukapate wapi maji? Mheshimiwa Waziri, ulikuja mpaka Horohoro ukaiona kadhia ile. Watu wetu wanaenda kuchota maji Kenya, tuondoleeni aibu ile. Uliwaahidi watu wale kwamba tutapata mradi wa maji wa quick win. Uliwaagiza watu wa Tanga UWASA walete mapendekezo. Nimeambiwa mapendekezo yako wizarani kwako. Tunaomba fedha hizo ili tatizo lile liweze kuondolewa. Lakini Mheshimiwa Waziri, wewe unajua umefika Mkinga, makao makuu ya wilaya hayana maji. Hivi tunakuwaje na wilaya ambayo haina maji? Tuna kamradi pale ka ubabaishaji, tunatoa maji kutoka kwenye kijiji jirani, ndio Kisevu, makao makuu ya wilaya. Hii haiwezi kuwa sawa. Tusaidieni. Nimekuwa nikisema jambo hili tangu mzee Magembe ni waziri, ameondoka Magembe, wamekuja wengine, sasa uko wewe. Imani yangu ni kwamba jambo hili litapatiwa ufumbuzi. Tusaidieni tuweze kupata maji. Na Mheshimiwa Waziri, kwa taarifa yako, wilaya ya Mkinga ndio eneo lenye ukanda mkubwa wa bahari kuliko wilaya nyingine zote katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tuna potential ya ujenzi wa mahoteli katika ukanda ule, lakini tunashindwa kujenga mahoteli kwa sababu hatuna maji. Mahoteli yanajengwa upande wa pili wa nchi ya Kenya, upande wa Mombasa. Sisi tunaangalia. Na wasihi sana, tusaidieni tupate maji. Tunakusudia kujenga kiwanda kikubwa kabisa cha uzalishaji wa simenti katika nchi hii. Mapato yanayotegemewa pale ni bilioni 450 kwa mwezi. Kiwanda kile kitafanyaje kazi tusipokuwa na maji? Lakini kiwanda kile kinategemewa kuvutia viwanda vingine 11 pale Mtimbwani. Tunajengaje viwanda vile kama hatuna maji? Mheshimiwa Waziri, tusaidieni. Watu wa Mkinga wana shida ya maji, tupeni maji ili tuweze kupiga hatua. Mheshimiwa Waziri, Mwenyekiti, nakushukuru, asante sana.